Je, una mtazamo gani juu ya maisha yako? Moja ya kitu ambacho nimejifunza ni kuna interview fulani alishawahi kufanya msanii mmoja mkubwa sana hapa Tanzania, Nasibu Abdul almaarufu Diamond Platnumz. Alishawahi kusema hivi, ndoto yake kubwa sana ni kuja kuwa tajiri namba moja Afrika. Kupitia maneno yake na mtazamo wake, watu wengi sana waliibuka na kuanza kusema hawezi kufikia. Wengi wakamkejeli na kumdhihaki. Lakini kipindi hicho hicho ndio kipindi ambacho aliintroduce product yake mpya ya sabuni. Kupitia hiyo nilijifunza vitu vifuatavyo. Cha kwanza, nilijifunza kwamba ukubwa ambao upo ndani yako sio kila mtu atauona. Malengo uliyokuwa nayo sio kila mtu ataamini kwamba utakuja kufanikiwa. Kile kilicho ndani yako sio kila mtu atakipa thamani kama unavyokipa wewe. Elewa hivyo. Kitu cha pili nilichojifunza, ukubwa wa maono yako ndivyo itategemea na ukubwa wa changamoto utaopata. Huwezi kuwa na maono makubwa ukaexpect kwamba utapata changamoto ndogo. Hapana. Ukubwa wa maono utaleti na changamoto utakazokuwa nazo, na katika hizo hizo changamoto ndizo zitazokufanya uwe imara zaidi na kuwa bora. Zitakuwa kama mtaji kwako. Na kitu cha tatu nilichojifunza ni kwamba mafanikio yako yaendane na juhudi yako. Ukiangalia katika scenario ya Nasibu Abdul alivyoongea, anataka awe msanii mtu tajiri zaidi Afrika, ali introduce sabuni. Ndio inawezekana akawa ni msanii maarufu, lakini hayupo tu kwenye usanii peke yake kutegemea hela za anazoingia kwenye uimbaji, lakini kainvest zaidi sehemu nyingi sana. Ukiangalia ana redio, ana TV ambazo ni kubwa sana. Kila mtu ambaye ana uhusiano na jamii anatamani aitwe kwenye ile moja ya TV zake au redio yake ahojiwe. Nikiwemo na mimi nawishi sana. Na wengi wanawezekana wewe utasema kwamba ni maarufu. Ndio, ni maarufu. Umaarufu hajapata hivi hivi, amepata kwa kupambana. Na inawezekana wewe ukasema kwamba ana nyota. Nyota haiwezi kuja bila juhudi. Hajazaliwa sehemu kwenye familia ambayo wana fedha, ila saizi ni miongoni mwa watu ambao wenye hela, wasanii wakubwa wenye hela ni yeye. Nini nimejifunza? Nimejifunza kwamba juhudi ndio kila kitu. Juhudi yako na matokeo yako ndio yatakufanya uonekane una nyota. Watu watakupenda. Usiangalie mtazamo wa watu wengine, ila jiangalie wewe jinsi unavyojiona na jinsi unavyoipa thamani ndoto yako. Zidi kupambana na zidi kuonyesha juhudi. Naamini utafika pale ambapo unatakiwa ufike. Hivyo tu.